Sauti kutoka kwa wananchi, na hivi sasa pia vilevile kuna baadhi ya matukio ambayo yanaendelea. Kuweza kujua barabara ya Nyakoe-Matongo hali si shwari. Crispin Otieno, wakazi wamejitokeza kufikia sasa, wanaandamana. Maandamano yao, kilio chao ni kwa nani na wanataka nini?
Na Rashid, ulivyosema, nipo katika eneo bunge la Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii, ambapo hii leo wakazi kutoka eneo hili la Matongo wameamka asubuhi, wanabodaboda wenyeji na watu kutoka tu matabaka mbalimbali wamefika katika eneo hili ili kulalamikia barabara mbovu katika eneo hili ambalo barabara ambayo inatoka Nyakoe Matongo. Na kama unavyotizama nyuma yangu hapa ni wakazi tu wa eneo hili ambao wamefika hapa wakiwa wamejawa na hamaki wakitaka serikali kuu kukamilisha ujenzi wa barabara hii ambayo wanasema kwamba imekuwa na changamoto si haba, hususan kwa wale ambao wanaitumia wanapotafuta huduma mbalimbali kama zile huduma za matibabu, wale ambao ni waendeshaji pikipiki eneo hili. Nataka tu nizungumze na wakazi wa eneo hili ambao walirauka mapema asubuhi kuandaa maandamano kuelezea tu changamoto ambazo wanapitia. Hebu tuambie unaitwa nani na mbona leo hii mmejitokeza asubuhi kuandamana kuhusu barabara hii? Tuambie unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Benson Mumanyi Ombese, mkaaji wa Kitutu Chache, sehemu ambayo inaitwa Buheka Nyonsia. Barabara ambayo tuna complain ni kutoka Nyakoe hadi Matongo Riotoigo. Hiyo barabara huwa wanatengeneza, wakifika katikati wanaiwacha hivyo. Hata ukiangalia pahali tumesimama saa hizi, wameshajenga, wamemaliza na wametoka. So ile shida iko hapa, hii barabara ndiyo inasavu soko kuu la Nyakoe, Matongo na Bonchari. Sasa ile shida iko hapa, barabara wanaendelea kuifanya kuwa pana, na vile juzi wamepita hapa, ukiangalia hakuna kitu wanafanya. So imekuwa haina drainage, haina culvert, na wameijenga tu hivyo kiolera olera. Sasa mvua vile karibu kama leo imeanguka kidogo, kama siku tatu kutoka sasa haitapitika. Lakini pande ya Nyakoe wameandika, wamemaliza barabara. Sasa kilio chetu kama mwananchi wa hapa, tunapanda miwa, kuna mandisi huku. Hata hao wajamaa wa pikipiki ni ngumu sana kufanya kazi yao kama hii mvua imenyesha hata kidogo. So tunaomba serikali, tunasikia kuna governor, kuna MP, MCA wote, sijui vile ilifanyika mpaka hii barabara ikawa imeandikwa iko complete. Na wamefanya, wameweka kibao.
Asante sana. Asante sana. Basi wacha tusikie kutoka kwa mwendeshaji pikipiki eneo hili. Tuambie wewe kama mwanabodaboda changamoto zile ambazo mnapitia.
Kwa majina naitwa Bernard Ogero Tenja. Hii barabara ni yetu, mimi ni mkaaji wa hapa. Hii barabara ni yetu, tunafanya kazi hapa. Ina kazi ngumu sana. Mvua ikinyesha hii barabara upata imeharibika zaidi. Watu tunaangukanga hapa tukitoka tukipeleka watoto shule asubuhi. Jioni hivyo hivyo kukinyesha watu wa soko hawawezi pita. Huu kwa ni barabara mbaya. Tunaomba mheshimiwa kama Simba Arati Honorable, tunakuomba tukumbuke hii barabara. Wakati mlikuwa mnatafuta kura, mlipitanga hapa mkatuahidi, mkatuambia mtatutengenezea barabara. Manake hii barabara imekuwa wakati ililimwa ilikuwa ni kitambo sana wakati wa Mheshimiwa Nyagoto. Sasa tunawaomba venye mmekuja hii kura tumefanya, mlikuja mkatuahidi mkatuambia mtatutengenezea barabara, lakini tukiangalia hii barabara yetu sisi wana bodaboda tumeteseka sana. Hii barabara iko na kazi ngumu. Kuna watoto wanaenda shule hapa Matongo, Nyonsia, kuna soko iko hapa Matongo bado, kuna ingine Nyakoe. Ukipata hizi siku tukitoka hapa sasa, siku kama ni ya Jumanne, Ijumaa, tunateseka tunaangukanga hapa mabibi zetu wameumia miguu. Sisi wenyewe miguu hatuna. Tunawaomba tutengeneze hii barabara. Mheshimiwa asikia tu kilio chetu.
Asante.
Kwa majina naitwa Joshua Michael, mimi ni mkaaji wa hapa Kitutu Chache South. Na kitu mimi nateseka sana, hawa majamaa wenye wako na pikipiki ndio wananisaidia kwa sababu mimi niko na duka. Kila siku wakinibeba, akifika hapa kwa mlima na hii nini iko hapa chini, na wanaangukanga. Sasa vitu vingine naenda hasara, watoto wanaumia. Sasa kufika Nyakoe ni shida, na Nyakoe ndio soko yetu kubwa ya Kitutu Chache South. Sasa kufika huko ni shida, hata tuna kibeba mandizi, migwa, ukipata maragwe hata mahindi inakuwa shida kufika Nyakoe kwa soko ili tupate hata kitu kidogo. Sasa tunaomba Mimi naomba serikali kuu na Mheshimiwa Anthony Kibagendi ndio anastahili kutengeneza hii barabara, achunguze aone kama hii mwenye contractor alimaliza hii barabara na kwa nini waliandika eti hii barabara imeisha na hata moro hakuna na ramu ilikuwa inawekwa. Sisi kwa miaka tangu mzee alikuwa anaitwa Onyonka, hii barabara iliandikwa imewekwa ramu, lakini hakuna ramu. Atusaidie, atutengenezee barabara mzuri, hata kama sio ramu, atuwekee hata moro mzuri, angalau tuweze kupita vizuri.
Asante sana. Wananchi wanaposema kwamba barabara hii imechukua muda tangu ama mwanakandarasi kuanza kuitengeneza, imechukua labda miaka mingapi?
Kwa majina mimi naitwa Richard Mwamba. Mimi ni mkaaji wa hapa area inaitwa Nyonsia Bogeka location. Kwa hii barabara tangu ijengwe imechukua kwa muda mrefu sana bila kutengenezwa. Hata mkiangalia vile tuko hapa, hii barabara tangu ijengwe imemaliza karibu miaka 3 bila kujengwa. Kwa hivyo hii barabara tunaomba kwa serikali kuu ya William Ruto, tunaomba mtusaidie hii barabara iwekwe maramu vizuri. Na Mheshimiwa Anthony Kibagendi mahali huko, naona vile tunaongea hivi, hii barabara inatakiwa ukue hapa wakati inatengenezwa, unaangalia hii mambo ya kujificha ama namna gani wananchi?
Asante sana. Naam, ulivyosikia hapo Rashid, ndivyo hali ilivyo katika eneo hili la Matongo, wakazi wakizidi kutoa wito tu kwa serikali kuu kuhakikisha kwamba wamepata fursa nyingine tena kutengeneza barabara hii, kwani wengi wa wakazi kutoka eneo hili ambao wanatumia barabara hii kwa sasa wanaendelea kupitia changamoto chungu nzima, hususan kama kunaendelea kunyesha katika eneo hili la Kisii. Basi ni hayo tu kwa sasa.